Tamuomba rafiki yangu inshallah Sheikh Ismaili Yusuf aje atoe salamu inshallah. Karibu sana. Mashekhe vijana sasa. Wazee tayari. Inabidi vijana tuje sasa inshallah. Au sio inshallah? Kwa hiyo hawa ni mashekhe vijana ambao ni miaka generation ya maka 80 combien ukija mpaka nonati kupanda inshallah. Huyu ni Ismaili Yusufu ambaye amemaliza Jamia Islamia kulia Alhadithi, na vile vile ni mtoto wa almarhumu Sheikh Yusuf Mahmud. Nadhani Burundi hakuna mtu asiyemfahamu Sheikh Yusuf. Amefanya kazi ya ajabu sana katika hii nchi. Mwenyezi Mungu amteremshie rehma alipolazwa inshallah. Umesikia anaitwa Ismaili Yusuf. Huyu Yusufu ndo baba yake Yusuf Mahmud inshallah. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani Sheikh?
Jina langu naitwa Sheikh Ismail ibn Yusuf Mahmud.
Inshallah. Anaitwa Sheikh Ismail bin Yusuf Mahmud. Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amjalie afanye kazi kama aliyokuwa kifaa baba yake na afe kama alivyokufa baba yake inshallah kwenye maidanu dawa inshallah. Namuona ndugu yangu mdogo wangu Sheikh Abdul Karim na Dikudiku inshallah, na yeye asimame pia aje watolee salamu Waislamu. Ni miongoni mwa mashekhe vijana ambao wamemaliza hii miaka miwili mitatu ya nyuma, na yeye pia inshallah aje atolee Waislamu salamu na ajitambulishe inshallah, inakuwa ni bora zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mimi pia naitwa Abdul Karim Ramadhan, kwa maarufu sana wanapenda kuniita Nadiku Diku. Na hili Nadiku Diku limetokamana na jina la Ndikumana Abdul Karim. Lakini tulipokuwa tunasoma pale Bwiza na kaka yangu hapa, na ambaye alikuwa ni mwalimu wetu, ni shekhe ambaye aliyetoka hapa, shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz wa Masri au wa Egyptia, ambao walikuwa wanatusomesha, kutamka Ndikumana lilikuwa linawashinda sana. Kwa hiyo wakawa wananiita Nadiku Imana. Ndo lilipotokea hapo Nadiku Imana. Kwa hiyo wanafunzi na wao wakabadilisha Nadiku Diku. Naam. Kwa hiyo kwa ufupi tu, bil ikhtisar shadid, usia mdogo tu, kwa sababu mashehe zangu wameshatoka hapa, walimu wangu, ni kwamba atamassuk bil kitabi was sunna tariqul falah, kushikamana na kitabu na sunna ndiyo njia ambayo itatupelekea sote kufaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe Nadiku Diku, mashallah taala. Inshallah, namuona mwingine shekhe tena mtoto shekhe, alafu mtoto wa ule Sheikh Yusuf Mahmud. Tizama watoto mtu unakwenda umeacha duniani. Sheikh Ismail ametoka ni mtoto wa shekhe, pako mwingine anaitwa Abdul Balad ibn Yusuf Mahmud, na yeye pia aje watolee Waislamu salamu inshallah. Karibu sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala mwenye mapenzi makubwa kwetu kuliko yote ambayo tunakai yatafuta. Ziada rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote ambao atakayemfuata kwa wema hadi kusimama kwa kiyama. Pia tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wazuri kama hao, Allahumma amin. Kwa hiyo mimi sina la ziada la kusema tu, bali nashukuru kuona walimu zangu ambao wamejaa hapa kwenye kongamano hili kubwa ambalo limetuinua sisi wengine ambao tulikuwa tunalitamani na kulitaraji. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kuona na tujipe pointi mashallah kwa haya ambayo tumekaa yaandaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tusikati nguvu na kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tutapambana kwa nguvu na hali mpaka tufike kwenye malengo.
Pale ambapo walipofikia wazee wetu inshallah. Kwa hiyo sina la ziada inshallah. Nasema wageni wote ambao walikaribia katika nchi yetu ya Burundi, karibuni na mjisikie mko uhuru. Kwa hiyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo anaitwa Sheikh Abdul Balad bin Yusuf Mahmud. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amjalie rehma na amani huko aliyoko baba yake. Tutamalizia kwa ndugu yetu ambaye ni mkubwa wetu kidogo. Japo yeye ni mkubwa lakini kidogo, sio sana, japo na yeye anapenda ukubwa lakini yuko juu yetu kidogo. Tulikuwa tunamuita katika masuala ya kutafuta elimu mzee wa wazee, Sheikh Ndayishimiye Abdallah Kabanga. Aje na yeye pia awatolee Waislamu salamu inshallah. Sheikh Abdallah Kabanga, mzee wa wazee, maana ni mzee wa si vijana, lakini akija kwa kina Sheikh Jamali yeye ni mdogo inshallah taala. Mashaallah, ni mtu ambaye ana juhudu jabara katika dawa hii ambayo tunaifanya Burundi, na hapa tutakuwa tumekomea hapa kwa ajili ya kutoa fursa ya mengine yafuatie insha Allah taala. Karibu sana Sheikh Abdallah Ndayishimiye Kabanga, tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, kwa kweli ninashukuru ndugu yangu Muhammad El Kanjali kwa kunipa heshima na kusimama mbele za wanazuoni ambao wamejaa katika ukumbi huyu, ambapo kwamba nitakosa la kuzungumza. Ima kwa jina ambalo katumia ni jina walilonipa nikiwa katika nchi ya Misri. Vijana ambao waliofika pale wakanikuta mambo mengi niliyafanya mimi, ndio wakaniita kwamba huyu ni mzee mzima. Jina hilo limetoka Misri mpaka katika nchi ya Burundi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kazi hizi za dawa, na wazazi wetu ambao walietusomesha elimu ya Qur'ani, Allah azidi kuwapa umri mrefu, na akhera tutapokwenda Allah atuweke sote kunako pepo ya Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ndayishimiye Abdallah Kabanga. Mashekhe vijana ni wengi na tutakuwa na fursa baadaye kuwatambulisha. Namuona ndugu yangu Sheikh Hussein yuko pale, namuona mwingine Sheikh Masudi Wawa ambaye yuko pale na ndio kiongozi wa msikiti wetu huyu wa uwanjani hapa. Anafanya kazi kubwa kubwa sana katika huu mtaa wa Buterere. Pako akina Sheikh Amiri kiongozi wa maimamu hapa Buterere, pako Sheikh Mugisha Daudi ambaye ni kiongozi na mwakilishi wa Komibu Buterere. Wako vijana wengi ambao alhamdulillah kupitia matunda ya wazee wetu na wababa zetu ambao tunafuata nyayo zao, dawa inakwenda mbele inshallah. Kwa maana hiyo tutapenda kutulia nanga hapa, maana waktul adhan umefika. Ila la kuelewa ni kwamba leo haturudi baada ya alasiri saa 10, hapana, tunarudi saa 8:30. Shekhe mwingine atakuwa amepanda hapa kwa ajili ya kuendeleza mawadi zingine, na msisahau kwamba leo ndo siku ya mwisho. Kwa hiyo saa 8:15 huo umeshakuwa sehemu yako umekaa, ili uzidi kupata faida. Tuko tayari inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie na atuwekee wepesi inshallah. Wabillahi tawfiq.